Chama cha kushughulikia maslahi ya watu wanaougua kifafa kimetaja unyanyapaa kuwa kikwazo kikubwa katika watu hao kupata huduma za matibabu humu nchini. Akiongea wakati wa kampeni ya uhamasisho kuhusu ugonjwa wa kifafa eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, afisa mkuu wa chama hicho Ng'ang'a Ngechu alisema watu wawili kati ya watu 100 humu nchini wanaugua kifafa. Alisema dhana potovu inayohusisha ugonjwa huo pamoja na ushirikina vimechangia ongezeko la visa vya unyanyapaa dhidi ya wagonjwa hao.
The epilepsy is curable. Again, we've come to learn ya kwamba epilepsy sio maneno na kurogwa. It is not a disease of witchcraft. And we should just accept ya kwamba hao watu ni watu wetu na tunafaa kuwa tukiwalinda kama mtu mwingine yeyote, and they should not be isolated into the job market.
We have about 1 million cases of epilepsy in Kenya. 2% of Kenyans have epilepsy. 1 in 17 people have epilepsy in Kenya. And that is the biggest problem that we have. And the biggest issue that as an organization we have is a stigma around epilepsy.
Leo tumefunzwa ya kwamba lazima tuelewe ya kwamba yule mtu ambaye ako na huu ugonjwa wa kifafa sio ati amerogwa, sio mashetani, sio ati ako na sababu yoyote ya inheritance, lakini huu ni ugonjwa wa kawaida na sisi zote tunaweza pata huo ugonjwa.